Okay, kwa majina naitwa Hemedi Tawa, ni mjomba wa Barka Seif Mpanda. Tulikuwa wote safarini kuanzia safari ya Uholanzi mpaka nchini Ubelgiji kwa muda wote wa mwezi mzima. Na katika safari hii tumepitia almost sehemu kuu nne mialiko. Mwaliko wa kwanza ambao ndio mkubwa kabisa ulikuwa ni wa Ajax. Na mwaliko huu ulitumia almost wiki mbili. Kwa hiyo baada ya mwaliko kuisha tukapokea tuzo kama hizo, na of course tuzo zinamaanisha kwamba alifanya vizuri zaidi ya wenzie. Maana unapozungumzia MVP ni kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo hii tuzo ilimsaidia pia kumuongezea CV. Na baada ya mashindano, I mean trial kuisha ya Ajax, tukapata mwaliko mwingine tena katika shule ya michezo ambayo inaitwa Viki. Hii shule walitaka kumwangalia kama kweli kile wanachokiona kwenye mitandao ni kweli. Kwa hiyo walimfanyia trial na baadhi ya scouts ambazo siwezi kuwazungumza kwa sasa hivi, ili kwa ajili ya kuangalia kipaji chake cha Barka kama ni kweli kipo 100% sure au sio. Baada ya hapo, huo ulikuwa ni mwaliko wa pili. Baada ya mwaliko wa pili huo kumaliza, tulipewa mwaliko mwingine wa tatu ambao ni nchini Ubelgiji. Tulialikwa na klabu ya Genk kupitia DS Football Club, I mean DS Football Talent. Hawa ni timu ambayo kazi yake kusimamia wachezaji, lakini pia wana michuano ambao watakaofanya hapa mwezi wa 12. Kwa hiyo tulipata mwaliko kupitia hawa jamaa zetu ambao ni marafiki zetu wa karibu sana, DS Football. Barka akaruhusiwa kwenda kufanya training katika nchini Ubelgiji katika timu ya Genk.
Nilikuwa nafanya skill of the week skills, yani kama mazoezi ya makaida kaida hivi na mazoezi yani huko Ubelgiji na skill of the week nimeitaja na vingine sijavijua, lakini
Ulikuwa kule ugenini lakini ulikuwa vizuri, ulikuwa huogopi?
siogopi.
Unatamani kuwa nani kwenye mpira?
Messi.
Kwa nini Messi?
Messi mzuri sana.
Ukiwa nyumbani, ukiwa unaangalia mpira, unapenda kuangalia timu gani na unapenda kumwangalia nani?
Bas, Liverpool.
Liverpool.
Yeah.
Na Liverpool unampenda mchezaji gani ambaye anakuvutia uwe kama yeye?
Mane.
Mane.
Yes.
Kwa hiyo Mane, Messi.
Yes.
Umerudi sasa nyumbani, utafanya nini ili urudi tena Ulaya kwa mara nyingine?
Nitacheza vizuri. Nitacheza vizuri sana, nitasaidia nchi yangu na familia zangu na ndugu zangu na kila mtu nitawasaidia. Bila wazazi wangu nisingefika kule Ubelgiji au nikibaki hapa. Bila wazazi wangu siwezi kufika mpaka kule. Lakini wazazi wangu wamenisaidia vizuri sana, na anko wangu Mtemi Hemed, mama yangu, baba yangu, kaka zangu, mdogo wangu, tawao wamenisaidia, ndugu zangu wamenisaidia, na nani balozi wa Uholanzi ya nchi ya Tanzania na nini na Netherlands. Basi to hilo.
Barka, ukikutana na watoto wenzio sasa kule Magnet, utawaambia nini?
Nitaambia Margaret nimerudi, nitacheza vizuri sana na nyie ucheze vizuri sana, utoe pasi, sio muda wote chenga chenga, msikize kocha. Vyote huku ni vizuri. Tanzania inacheza vizuri, Netherlands anacheza vizuri, Genk inacheza vizuri, kila kitu kinacheza vizuri. Lakini discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sikiza makocha, sikiza walimu, sikiza watu wakubwa, hivyo. Asante.
Nimemuuliza mjomba wake kwamba tumejifunza nini. Mimi kwa wiki moja ambayo nilienda pale Belgium na Amsterdam, mimi nilibahatika kumuona Barka kwenye training ambayo ilikuwa inafanyika kati ya hawa watu wa Liko Football Talent Day ambayo ilifanyika kama wiki moja iliyopita. Kwa kweli wenzetu Mnaona hata kuna clip ambayo yani wameweka vipimo namna ambavyo unakimbia. Wanajua kwamba wewe unatumia muda gani kukimbia kwa mita ambazo wewe umepewa, dribbling yako unaifanya vipi, zile zote. Na tuliona kwamba alipelekwa kwenye viwanja wenyewe wanaita beach pitch. Barka amefanya, na nafikiri hata kwenye vyombo vya habari mmemuona amefanya vizuri sana, ambao hiyo kwa Barka ndiyo mara ya kwanza, lakini amefanya vizuri. Tukatoka pale tukaenda indoor. Barka amefanya vizuri sana, ndio mara yake ya kwanza kufanya indoor, lakini amefanya vizuri sana. Kwa hiyo tumejifunza kwamba wenzetu wako commitment kwenye mambo yote yanayohusu chochote, kama ni mpira, kama ni mchezo gani yoyote ambalo wao wameamua kulifuatilia, wako makini na wanafuatilia kwa karibu na wana vifaa. Hilo ndio kitu ambacho mimi nimeliona. Na vingine ni facility kama ulivyosema, viwanja vizuri, chakula kizuri, walimu bora kabisa. Kwa hiyo hilo nalo ni swala zuri.